Taarifa yako tu, yani tangu nifike huku mwenzio sijafanya chochote. Leo utanibeba moja kwa moja mpaka kwa Setebe.
Mzee,
Ndio.
Kuna kitu kimoja ambacho nimekijua katika wale watu ambao walikwenda kufanya ule mpango wa kuzuia utungishaji wa mimba. Leo nimekutana na Betina. Inamaanisha kuwa Betina hajafa.
Betina hajafa?
Na kuna watu ambao wanamfuatilia Betina. Sasa sijajua ilikuwa ni wakina nani.
Umepata na kitu gani?
Kichwa kinanisumbua.
Oh, Gama. Naomba kidogo. Mazungumzo. Sogea mwanangu. Gama mwanangu. Hiyo kazi unayofanya sio kazi. Kazi humjui kiongozi wako nani. Kwa maana haina faida aina yoyote mwanangu. Nahitaji ubadilike. Yangu ni hayo.
Sawa baba, nimekuelewa.
Montana.
Jamani, nadhani mpaka sasa sidhani kama Kirungi anaweza kutokea hapa.
Nimefika.
Nadhani kwa huu wingi tulionao inatosha sana kwenda kinyume na Gama. Maana kila mtu anatamani kupata nguvu za kutosha. Na nguvu zenyewe nadhani wote tunajua kuwa tunazipata wapi.
Nimekuja kuwapa mwaliko wa kuonana na mkuu.
Mkuu huyu tunamjua sisi au mwingine?
Hapana. Si mkuu huyo mnamjua nyie, bali ni mkuu wa wakuu. Na imani wengi wenu mnatamani kumuona. Wakati ndo huu. Wakati ndo huu. Na cha kuwajuza, yeye ndo anayemiliki mtoto kwa sasa. Kwa hiyo chaguo ni lenu. Mtokee ama msitokee.
Nimekuja kukusikiliza.
Setebe, leo ndio siku ya kuijua ile siri iliyojificha muda mrefu. Leo usiku wana kikao chao. Nataka niende nikajue ni nani kiongozi wao.
Sawa, nimekuelewa. Ila kama litatokea tatizo lolote, usisite kuomba msaada.
Sawa Setebe, nimekuelewa.
Kupa taarifa, wanachama wa zamani wote mnahitajika kwenye kikao.
Sawa, nimekuelewa.
Nimekuja kukupa taarifa, wanachama wa zamani wote kwenye kikao.
Baada ya kusubiri kwa muda mrefu sana kujadili swala la kuongeza nguvu, sasa wakati umefika.
Manyakenda, ndo nini hiki ulichofanya? Kwa hiyo huu ndo ulikuwa mpango wako? Sasa kama ingekuwa ni mtego, nadhani wewe ungepona. Unawezaje kuamini wachawi wadogo wadogo imada kuletea yule mtoto, ikiwa wale wachawi wenyewe hawana nguvu za kumdhibiti yule mtoto, na bado pia vile vile wanamhitaji tena yule huyo mtoto kwa matumizi yao wenyewe binafsi? Unadhani wanaweza kukusaidia wewe? Sasa unadhani kama mkuu wao ndo angekuwa kupanga huo mpango, wewe ungepona? Jibu linakuja hapana. Hujatumia akili. Ina umuhimu gani kumshikilia huyo mtu?
Naburudika nikiwa naye.
Hebu mtoe tu, nakupotezea muda. Sasa hasira zako nazimalizia kwa huyo, wakati walikuchezea ni watu wengine. Ilibidi umalize kwa wale vijana, wala sio yeye.
Nilimwambia umejichanganya.
Hebu mwache aende. Mpango sio kwa hawa vijana, na usije ukashirikisha tena wale watu, kwa sababu wao pia wana matamanio ya kumpata yule mtoto. Kwa cha kufanya wewe mwenyewe ndio ufuatilie jambo taratibu, uwafuatilie wao, sio wao wakusaidia wewe. Hata kama watampata mwenyewe hawawezi kukuletea. Na cha muhimu kabisa, umpate kiongozi wao, umjue ni nani. Ila umejaribu kufanya.
Gama, umeshajua wapi kusimamia?
Nishajitambua baba, ila jambo moja tu nahitaji nijue. Wewe una watoto wawili, namaanisha mimi Gama na Montana. Kwa nini unamchukia sana Montana?
Baba ndio anajua mtoto mzuri na mtoto mbaya.
Jungu, ulikuwa wapi kutwa nzima? Maana sijakuona na sio kawaida yako.
Tengi, mwenzako nilikamatwa, ila nashukuru Mungu mpaka sasa niko hai. Nimechoka sana, niache nikapumzike.
Sawa, nenda kapumzike, ila nikujuze tu, kwa sasa tumeongezeka, sio wawili tena. Kitu chako hiki hapa, nimekutunzia kwa muda wote.
Na huu ndio mwisho wa tamaa zenu. Nadhani mnaweza mkafanya kazi pasipo mimi. Na huu ndio mwanzo. Kipigo bado kinaendelea.
Kilichonileta hapa mimi ni hela yangu. Kazi yako tayari nimeshamaliza na mtoto tayari ameshazaliwa. Kilichobaki hapa ni kafara tu. Au unataka kunidhulumu kama vijana wako?
Kwa hiyo Manyakenda, unataka kuniambia jaribio lako limezaa matunda?
Hakika limezaa matunda.
Sikiliza, kama hajabadilika sana, inabidi umfanye badilike kabisa, maana hatuwezi kuchukua nguvu zake akiwa katika umbile la binadamu. Inapaswa awe nyoka aliyokamilika ili tuweze kuchukua nguvu zake nawe uweze kuzitumia.
Mimi kama utakaa unidhulumu, najua lengo lako ni kutoa kafara vijana wako wote eti upate nguvu uwe mkuu kuliko wao. Kwangu mimi haitawezekana.
Montana, hakikisha huyu alojua hii siri anakufa mara moja, haijalishi yeye ni nani, hakikisha anakufa.
Sawa, nimekuelewa.